Habari za wakati huu mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala, mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Kwa miaka mingi vuguvugu za mapinduzi ya kijeshi zimetikisa nchi kadhaa za Afrika Magharibi, kitu kinachozua maswali mengi sana. Katika miaka kadhaa iliyopita, wanajeshi wengi uthubutu wa kutaka kubadilisha mifumo ya siasa mbovu, utawala wa kimabavu usiobadilika, wamewapindua marais wa nchi kadhaa za ukanda wa Sahel kama vile Mali katika mapinduzi ya kijeshi ya Agosti 2020 na Mei 2021 yaliyofanywa na Kanali Mtata asiyepingwa na mwenye uthubutu ASSIMI GOITA. Nchini Guinea Septemba mwaka 2021 katika mapinduzi yaliyofanywa na mwanajeshi kijana Kanali MAMADY DOUMBOUYA, kwa wakati huo akiwa na miaka 37 tu. Na hivi majuzi nchini BURKINA FASO katika mapinduzi ya Januari na Septemba mwaka 2022 yaliyofanywa na Kanali Damiba mwezi Januari, ingawa naye katika mapinduzi ya Septemba mwaka 2022 alipinduliwa na mwanajeshi kijana mdogo kabisa kicheo mwenye ari na ujasiri, Kapteni IBRAHIM TRAORÉ, ambaye kwa kiasi kikubwa ameshika vichwa vya habari. Muunganiko wa migogoro ya kikatiba, uwajibikaji, usalama na maendeleo katika eneo la ukanda wa Sahel unazua maswali kadhaa. Kwa nini nchi hizi tatu? Kwa nini sasa katika mfululizo mfupi namna hii? Na hatimaye siku zijazo zina matokeo gani kwa wakazi wa nchi hizi tatu ambazo bado zipo chini ya utawala wa kijeshi? Maswali haya yanapasua vichwa kwa sababu yana sababu kadhaa zinazokangaisha. Kanali ASSIMI GOITA wa nchini Mali na mwenzake Kapteni IBRAHIM TRAORÉ wa nchini BURKINA FASO wamenyakua mamlaka na kuwapindua marais kutokana na hasira ya wananchi na hasira ya wanajeshi wengi ambao wanazidi kuuawa kwa kupambana na uasi wa wanajihad, hasa vikundi vya kigaidi vya Al-Qaeda na ISIL ISIS. Uasi na ugaidi katika nchi hizi mbili umegharimu maisha ya maelfu ya watu na kuwalazimisha mamilioni ya watu kuyahama makazi yao. Viongozi waliopinduliwa katika mitazamo ya raia wengi walionekana kuwa na ajenda binafsi zisizo na maslahi mazuri kwa taifa na wananchi wake. Madaraka, tamaa ya kujilimbikizia mali, kuwa kibaraka, mamlaka, nguvu, ubinafsi na kadhalika, kwa kiasi kikubwa unazidi kuwaponza viongozi wengi, hivyo kupelekea vuguvugu la kisiasa na ukosefu wa amani katika nchi nyingi. Mfano mzuri katika kipindi cha uongozi wa Rais Blaise Compaoré wa BURKINA FASO, nchi iliyoongozwa kwa utawala wa nusu mabavu na demokrasia ndogo, rushwa, ubadhilifu wa mali za umma, utegemezi mkubwa na unyonyaji wa operesheni za jeshi la Ufaransa nchini BURKINA FASO, mizozo nchini Sierra Leone na Liberia ilipelekea kiasi kikubwa kwa shughuli za hila zaidi nchini BURKINA FASO. Blaise Compaoré, ambaye alitaka atawale milele, hakuridhika kwamba amekaa madarakani kwa miaka 27 mfululizo. Alipofukuzwa madarakani mwaka 2014, mwenzake Rais Roch Marc Christian Kabore alikabiliwa na changamoto za kuongezeka kwa mahitaji ya umma ya kiusalama zaidi. Vikundi vya kigaidi vilizidisha mashambulizi na kuteka miji na vijiji kadhaa. Changamoto za kuongeza ajira kwa wananchi, mageuzi ya kiutawala na uwajibikaji wa matumizi mabaya ya fedha za umma na rushwa kali iliyoachwa chini ya utawala wa Blaise Compaoré. Sababu kama hizi zikafanya jeshi kuingilia kati kwa kufanya mapinduzi na kujaribu kurekebisha mifumo ya kisiasa na kuleta utawala bora. Haya yamefanywa na wanajeshi machachari watatu katika nchi zao husika. Wote watatu wana historia ya kusisimua hadi hapo tunapowaona kwa sasa. Hivyo basi, tega sikio lako kujua mengi zaidi kuhusu vigogo hawa ambao wamekataa katakata kubembeleza utawala wa ajabu uliokuwa ukifanywa na maraisi waliowapindua. Tukiangazia nchini Burkina Faso, tunakutana kwa mara ya kwanza kabisa na Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba aliyeipindua nchi mwezi Januari mwaka 2022. Hakudumu madarakani, naye hakuachwa salama na Captain Ibrahim Traoré. Alipinduliwa Septemba 30 mwaka 2020. Ibrahim Traoré, mwanajeshi mwenye ari na moto wa kuleta mageuzi, hakuridhishwa na utendaji kazi wa mkuu wake Paul Henri Sandaogo Damiba, hasa katika matakwa yanayohusiana na kutoweza kuzuia uasi wa makundi ya wanajihadi. Traoré baadaye alidai kwamba yeye na maafisa wengine walikuwa wamejaribu kumshtua na kumkumbusha Kanali Damiba kuzingatia upya mpango mkakati wa uasi unaozidi kuenea, lakini hatimaye wakachagua kumpindua, kwani nia yake ilikuwa ikigeukia mbali na kile walichokusudia kufanya wakati wanapindua nchi mwezi Januari. Kapteni Ibrahim Traoré, kijana mdogo kabisa, akiwa mwenye umri wa miaka 35 tu, ameamua kuchukua nchi na kuijaribu safari yake mpya ya kulirekebisha taifa la Burkina Faso ambalo limekumbwa na uasi mkubwa na kuingiliwa na itikadi ya siasa za nchi za Magharibi. Kwa upande mwingine, Traoré anakabiliwa na kurekebisha mfumo wa siasa, usalama, kupambana na uasi na pia kufufua utawala wa demokrasia iliyooza. Akiwa na umri wa miaka 35 tu, Traoré ndiye kiongozi mwenye umri mdogo zaidi duniani anayehudumu kwa sasa kama kiongozi mkuu wa taifa la Burkina Faso. Akisemekana kuwa mvulana mwenye haya lakini mwenye akili shuleni, mwanajeshi huyu anasemwa na wachambuzi kwamba ana mengi mapya kama si mazuri ya kuwapa wananchi wa Burkina Faso katika nyakati hizi za karibu miaka 8 ya migogoro ya kisiasa na uasi. Katika hotuba yake baada ya kupindua nchi alisema, "Najua mimi ni mdogo kuliko wengi wenu hapa. Hatukutaka kilichotokea lakini hatukuwa na chaguo," aliwaambia maafisa wa serikali. Ujasiri wake haupimiki. Kapteni Ibrahim Traoré si wa mchezo. Katika hotuba yake ya hivi majuzi katika mkutano wa Russia Africa Summit uliofanyika mwezi wa 7 tarehe 27 hadi 28, Traoré alionyesha kwamba si kijana wa kuchezea. Maoni yake na hotuba yake ilikuwa si ya mchezo iliyojaa uchungu na majonzi kwa kile kinachoendelea kwa nchi za Afrika. Alisema, "Tuko hapa pamoja kwa sababu tuko hapa kuzungumza juu ya mustakabali wa watu wetu, juu ya kile kitakachotokea kesho, juu ya ulimwengu huu huru ambao tunautamani, ulimwengu huu bila kuingiliwa katika mambo yetu ya ndani. Tuna mitazamo sawa na ninatumai kuwa mkutano huu utakuwa fursa ya kuunda uhusiano mzuri sana kwa lengo la mustakabali mzuri wa watu wetu. Maswali ambayo kizazi changu kinauliza ni haya yafuatayo. Nikiweza kuyafupisha ni kwamba hatuelewi jinsi Afrika yenye utajiri mwingi kwenye ardhi yetu, yenye asili ya ukarimu, maji, inasikitisha jinsi Afrika leo hii ni bara maskini zaidi. Afrika ni bara lenye njaa. Na inakuwaje kuna wakuu wetu wa nchi wanaombaomba? Haya ndio maswali tunayojiuliza na hatuna majibu hadi sasa. Kizazi changu kimenituma na pia kinaniuliza niseme kwamba kwa sababu ya umaskini huu wanalazimika kuvuka bahari kujaribu kufika Ulaya. Wanafia baharini, lakini hivi karibuni hawatalazimika kuvuka tena kwa sababu watakuja kwenye majumba yetu kutafuta mkate wao wa kila siku. Kuhusu kile kinachoisibu Burkina Faso leo, kwa zaidi ya miaka 8 tumekuwa tukikabiliana na ukoloni mamboleo wa kibeberu wa kishenzi zaidi, ulio na jeuri zaidi. Utumwa unaendelea kujilazimisha kwetu. Mababu zetu walitufundisha jambo moja, walituambia hivi: mtumwa ambaye hawezi kufikiria uasi wake hastahili kuhurumiwa. Haya ni maneno yaliyosemwa na marehemu Kapteni Thomas Sankara katika mapinduzi yake ya kijeshi ya mwaka 1983. Traoré alimaliza na kusema, hatujionee huruma, hatuombi mtu yeyote atuhurumie. Wananchi wa Burkina Faso wameamua kupigana na ugaidi ili kuzindua upya maendeleo yao. Mwisho wa kumnukuu. Maneno kama haya yanaonyesha ni jinsi gani Kapteni Ibrahim Traoré amejitoa kivyovyote kutetea maslahi ya nchi yake, na wananchi wengi wa Burkina Faso wanaunga mkono juhudi zake chanya. Kapteni Ibrahim Traoré bado ni kijana kabisa, mwenye umri mdogo kushika hatamu za kuongoza taifa la Burkina Faso. Kwa kufuatilia historia yake nzuri, pengine wananchi wa taifa la Burkina Faso wategemee mema. Kwa sasa Burkina Faso inakabiliwa na wimbi baya la uasi uliokithiri wa vikundi vya kigaidi. Traoré alitilia shaka mpango wa kurejeshwa kwa uchaguzi wa mwaka 2024, akisema kuwa uchaguzi hauwezi kufanyika, usalama wa raia ni jambo la muhimu sana. Lengo kubwa ni kurudisha amani na utulivu kwanza, na waasi ni lazima urudishwe nyuma ili hali ya usalama iboreshwe kabla ya yote. Serikali ya Traoré ilifukuza vikosi vya Ufaransa vilivyosaidia kupigana na waasi Burkina Faso. Baadaye Traoré alitangaza na kusema, tunataka kuangalia upeo mwingine kwa sababu tunataka ushirikiano wa haki na usawa ambao unaunga mkono serikali ya mseto ya Burkina Faso. Kapteni Traoré alisema, najua kwamba Ufaransa haiwezi kuingilia moja kwa moja katika masuala yetu. Akiongeza, Wamarekani ni washirika wetu sasa, lakini tunaweza pia kuwa na Urusi kama mshirika. Maoni yake yanadokeza kwamba anaweza kuiga mfano wa mwenzake wa Mali, Kanali ASSIMI GOITA, ambaye anadaiwa kuleta kundi lenye utata la wanajeshi wa Urusi Wagner kuchukua nafasi ya Ufaransa katika vita dhidi ya wanajihad. Katika tukio jingine, serikali ya Traoré ilionyesha kuunga mkono umoja wa shirikisho pamoja na Mali na wote waliialika Guinea. Nchi zote tatu zipo chini ya uongozi wa kijeshi na kama watafanya umoja wa shirikisho ni federation. Wachambuzi wa kisiasa wanasema ikiwa hali hii itatokea, nadhani Burkina Faso, Mali na Guinea inaweza ikawa nchi kubwa zaidi na yenye nguvu ikiwa chini ya utawala wa serikali ya kijeshi. Hili ni pigo kwa mabepari. Ili kuifuatilia historia kamili ya Kapteni Ibrahim Traoré, kuna makala nyingine iliyotangulia ambayo kichwa chake inasema Kapteni Ibrahim Traoré, mwanajeshi mtata na rais wa mpito wa Burkina Faso aliyempindua bosi wake. Katika makala hiyo utaifahamu kwa uzuri zaidi historia nzima ya Ibrahim. Nimekuwekea link katika description ya makala hii. Haijaisha hapa. Tukija katika upande mwingine nchini Mali, tunakutana na mwanajeshi mmojawapo kati ya watatu ambao leo tutawazungumzia wote kwa undani. Huyu si mwingine bali ni Kanali ASSIMI GOITA, mwanajeshi machachari anayeiongoza nchi hiyo kwa sasa. Hapo nyuma kidogo, mwaka 2020, maandamano ya kupinga serikali ya Rais Ibrahim Boubacar Keita yalizuka kote nchini Mali. Waandamanaji waliishutumu serikali kwa ufisadi na kushindwa kuzima uasi wa vikundi vya kigaidi kaskazini mwa nchi hiyo, vikundi ambavyo vilikuwa na uhusiano na Al-Qaeda in the Lands of the Islamic Maghreb, AQIM. Hili ni kundi baya kabisa la kigaidi na kwa miaka sasa limezidi kutia dosari kubwa katika nchi ya Mali. AQIM walichukua fursa ya kukosekana kwa utulivu wa kisiasa nchini humo na kujipatia udhibiti wa nusu ya kaskazini ya nchi, ikiwa ni pamoja na mji muhimu wa kimkakati wa Gao, nyumbani kwa kambi kubwa ya kijeshi na mji nyeti wa kihistoria wa Timbuktu. Agosti 18 mwaka 2020, jeshi la Mali lilianzisha mapinduzi yaliyofaulu dhidi ya Rais Keita na serikali yake. Kiongozi wa mapinduzi alikuwa si mwingine bali ni kijana mwenye msimamo mkali na asiyetetereshwa hovyo, ambaye kwa kipindi kirefu alionekana kuumizwa na mifumo ya kiutawala na siasa za nchini Mali. Huyu ni Kanali ASSIMI GOITA. Toka ameshika nchi, Goita amechukua hatua kadhaa za kukata uhusiano na vikosi vya jeshi la Ufaransa, ambaye ni mshirika wake wa jadi toka ukoloni, na katika kuunga mkono uhusiano wa karibu wa kijeshi na Kremlin au serikali ya Urusi, Kanali Goita ameungana na Putin kupitia kundi la wanajeshi mamluki wa Wagner katika operesheni za kupambana na vikosi vya magaidi, kurudisha maeneo yaliyokaliwa na vikundi vya wanajihad, ikiwemo kulinda usalama wa mipaka na raia.
Kwa kipindi cha historia ya muda mrefu nchini Mali toka mwaka 2012, serikali kushindwa kutatua migogoro ya kiusalama inamaanisha kuna jambo limejificha ambalo linachochewa na watu wachache na pengine viongozi baadhi ambao si wazalendo wanaofurahia ukosefu wa amani katika nchi za ukanda wa Sahel. Kwa mitazamo ya wachambuzi wa kisiasa, hii inaweza ikawa sababu kubwa ya maafisa wa kijeshi kuingilia kati na kuwapindua wakuu wa nchi ambao wengi wameonekana kuzubaa, kutumiwa na siasa za nchi za magharibi, kupelekeshwa hovyo na kutokuchukua hatua nyeti kwa yale yanayoendelea katika nchi zao. Kabla ya kuingia madarakani kwa mara ya kwanza mwaka 2020 kwa kufanya mapinduzi ya kijeshi, Kanali ASSIMI GOITA hakuwa mtu anayejulikana sana nchini Mali. Sasa Goita anakuwa mkuu wa taifa wa Mali mwenye umri mdogo zaidi katika historia ya taifa hilo alipochukua madaraka kama makamu wa rais mwaka 2020. Alikuwa na miaka 37 tu. Siku hiyo Goita alisema kwa umma kufuatia mapinduzi hayo, "Hatuna tena haki ya kuendelea kufanya makosa." Kwa sasa Kanali ASSIMI GOITA anakabiliwa na jukumu zito la kushughulikia ufisadi, uasi, usalama, uadilifu wa uchaguzi, maendeleo na masuala ya kiuchumi ya nchini Mali. Historia yake ipo hivi. Kanali Goita alizaliwa mwaka 1983 katika familia ya wanajeshi na ni mtoto wa afisa mkubwa wa kijeshi. Maisha yake yote alikulia katika kambi ya kijeshi karibu na Bamako. Akiwa mtoto alitaka kufuata nyayo za baba yake na kujiunga na jeshi la Mali. Kwa hilo akafanikiwa na hatimaye alipofika umri sahihi alihudhuria mafunzo ya kijeshi huko Prytanée Militaire de Kati, karibu na mji wa Kati nchini Mali. Shule hii ya umma ni ya kijeshi na imechaguliwa kufunza watoto hadi cheo cha sergeant. Kauli mbiu ya shule hii ni jifunze kutumikia, na imetoa mafunzo kwa maafisa wengi katika jeshi la Mali. Alipanda ngazi hadi akawa mwanajeshi maalumu ambaye alikabidhiwa kuongoza kikosi maalumu cha operesheni za kijeshi, Mali Special Force. Kanali Goita katika maisha yake mengi ya jeshini amekabiliwa na kupambana ana kwa ana na uasi wa wanajihadi, hivyo si mtu wa mchezo. Mwaka 2002 Goita alitumwa katika miji ya kaskazini mwa Mali kwa mafunzo. Kisha aliwekwa katika miji mbalimbali ya Mali, Gao, Kidal, Timbuktu, Menak na Tessalit, kama mwanajeshi wa mstari wa mbele kupigana na makundi ya kigaidi yanayoisumbua nchi hiyo. Ilipofika mwaka 2008, akawa kamanda wa wanajeshi kaskazini mwa Mali ambako uasi wa Kiislamu ulikuwa ukiendelea. Pia alikuwa na jukumu muhimu la kuwazuia na kukomesha usafirishaji haramu wa biashara ya binadamu, biashara iliyokuwa ikifanywa na vikundi vyenye silaha katika eneo kubwa la kaskazini mwa Mali. Mwaka 2012, uasi ulizuka kaskazini mwa Mali dhidi ya serikali kuu. Goita alisimamia operesheni za kijeshi wakati wa uasi huu wa muda mfupi. Alipata heshima na umaarufu mkubwa, ikiwemo kutunukiwa medani za kivita za heshima ya juu. Kufuatia shambulio la kigaidi kwenye hoteli ya Radisson Blu la mwaka 2015, Wizara ya Ulinzi ilimpa Kanali Goita jukumu kubwa la kuratibu operesheni maalumu dhidi ya ugaidi na makundi ya waasi. Kanali ASSIMI GOITA amepigika kweli kweli na purukushani za operesheni za kijeshi. Tangu Julai mwaka 2018, amekuwa akiongoza kikosi maalumu ambacho kilikuwa kinashiriki katika operesheni kadhaa kaskazini, katikati mwa Mali na katika operesheni za nje huko Darfur. Goita ana nishani ya msalaba wa ushujaa wa kijeshi, medali ya sifa ya kijeshi, medali ya kumbukumbu katika kampeni ya uasi, medali ya ulinzi ya Ufaransa yenye kiwango cha dhahabu na medali ya heshima ya Darfur ya Umoja wa Mataifa. Pia ana sifa nyingine lukuki za kufanya na kumaliza katika kiwango cha juu kozi mbalimbali za kijeshi nchini Ufaransa, kozi ya ukapteni nchini Ujerumani, kozi maalum ya operesheni ya kupambana na ugaidi huko Garmisch, Ujerumani, kozi ya kikosi maalum cha operesheni za kijeshi aliyoifanyia Tampa, Florida, Marekani. Maisha yake mengi amefanya kazi pamoja na US Special Force.
Mwanajeshi kama huyu ambaye mara zote maisha yake yapo rehani, sidhani kama anaweza kuvumilia uozo wa siasa za kibepari zifanyike ovyo ovyo katika nchi aliyozaliwa na anayoipigania kila kukicha. Alipopindua nchi mwaka 2020, Goita alikuwa kiongozi mkuu wa National Committee for the Salvation of the People, yani NCSP. Alichukua madaraka haya baada ya kumpindua Ibrahim Boubacar Keita. Baada ya mapinduzi, jeshi liliahidi kuanzisha uchaguzi mpya kuchukua nafasi ya Keita. Kwa sababu ya ahadi hii, Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS ilishinikiza utawala wa kijeshi wa Mali kuacha nchi hiyo iongozwe na raia. Baada ya shinikizo hili, Bah Ndaw aliteuliwa kuwa rais na Kanali Goita aliteuliwa kuwa makamu wa rais. Mei 24 mwaka 2021, jeshi lilichukua hatua tena. Bah Ndaw na waziri wake mkuu Ouane walikamatwa na jeshi. Baadaye walijiuzulu kutoka kwenye nyadhifa zao na kuachiliwa kutoka kizuizini. ASSIMI GOITA, mmoja wa viongozi wakuu wa mapinduzi, aliapishwa kama rais wa muda wa Mali Juni 7 mwaka 2021. Jambo hili halikuwafurahisha wengi. Mwitikio mwingi wa kimataifa kwa mapinduzi ulikuwa mbaya. Ufaransa ilidai kwamba inataka mara moja kurejeshwa kwa utawala wa kiraia na baadaye ilitangaza kuwa wanajeshi wa Ufaransa wangeondolewa haraka na kusitisha mpango wa kuwasaidia raia wa Mali kupambana na waasi. Hata hivyo, Urusi ilijitokeza kuisaidia Mali na hivyo basi mataifa hayo mawili yamekuwa karibu zaidi. Inamaanisha kuwa Wagner Group ina kandarasi na serikali ya Mali katika kusaidia vita dhidi ya waasi. Hili halikuisha pia. Jambo la kusikitisha sana likataka kujitokeza. Itakumbukwa Julai 20 mwaka 2021, Kanali Goita alinusurika jaribio la mauaji wakati mshambuliaji mmoja alipojaribu kumchoma kwa kisu kwenye msikiti mkuu huko Bamako. Mshambuliaji huyo alifariki akiwa mikononi mwa polisi. Katika kipindi chake cha uongozi, Goita ameahidi uchaguzi mwaka huu 2023, lakini kutokana na kile kinachoendelea nchini Niger, kuna dalili nyingi za uchaguzi huu kusogezwa mbele hadi mwaka 2024 kama ilivyo kwa wenzao BURKINA FASO. Kwa marefu yake, huyu ndo Kanali ASSIMI GOITA, mmoja wa wanajeshi ambao wamefanya mapinduzi katika nchi yake, na sasa kwa hali na mali anajaribu kurejesha hali ya kawaida katika taifa la Mali akiwa na miaka 40 tu, na kwa sasa kuna mengi ya kutegemea kutoka kwake, ukizingatia ameonyesha misimamo mikali ya kupinga ukoloni mamboleo. Mapinduzi haya ya Kanali ASSIMI GOITA yanaweza kuwa pigo kubwa kwa mabepari. Katika upande mwingine wa shilingi tunakutana na kizingiti kingine ambacho kimetulia kikifanya yake. Hatetereshwi, mwenye misimamo na mitazamo kulikomboa taifa lake. Tunaingia Guinea. Hapa tunakutana na Kanali MAMADY DOUMBOUYA. Mapinduzi nchini Guinea yametofautiana kidogo na yale ya Mali na BURKINA FASO. Mapinduzi haya katika nchi hii yalikuwa na sababu tofauti, zikiwa zimetokana na hasira ya umma dhidi ya rais wa wakati huo Alpha Conde, kutokana na mwelekeo wake wa kibabe na kushindwa wa kutaka kuleta serikali ya kimabavu inayoendeshwa na yeye binafsi, ukiachilia mbali siasa mbovu iliyokosa utawala bora. Mwanajeshi kijana mwenye mvuto na talanta yake, Kanali MAMADY DOUMBOUYA amekuwa rais wa mpito wa Guinea baada ya kuongoza mapinduzi dhidi ya Rais Alpha Conde ya Septemba mwaka 2021. Rais Alpha Conde aliyeondolewa madarakani aliwahi kuweka imani yake kwa Kanali Doumbouya na kumshinikiza na kumwomba kumsaidia kuendelea kung'ang'ania madaraka katika taifa hilo lenye misukosuko la Afrika Magharibi. Akitangaza mapinduzi hayo tarehe 5 Septemba, Kanali Doumbouya alisema jeshi lilikuwa halina jinsi zaidi ya kunyakua madaraka kwa sababu ya kukithiri kwa rushwa, kutozingatiwa kwa haki za binadamu na usimamizi mbovu wa kiuchumi chini ya Rais Conde mwenye umri wa miaka 83. Rais yupo salama nasi yuko mahali salama, Kanali Doumbouya aliviambia vyombo vya habari baada ya kufanya mapinduzi hayo makubwa huku video ya Rais Conde akiwa hana viatu na vifungo vya shati lake vikiwa wazi, fulana ikijionyesha huku akiwa amekaa kwenye sofa, ilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Ilipofika Oktoba mosi mwaka 2021, Mamady Doumbouya aliapishwa kama rais wa muda wa Guinea. Kanali Mamady Doumbouya ni nani hasa? Alizaliwa Kankan, Guinea, Machi 4 mwaka 1980. Alijiunga na jeshi la Guinea akiwa kijana na pia alitumikia katika jeshi la kigeni la Ufaransa. Doumbouya alipewa mafunzo ya kijeshi nchini Ufaransa na alihudumu katika misheni za kulinda amani nchini Afghanistan, Ivory Coast, Djibouti na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Alipata mafunzo ya kitaalamu ya ulinzi wa operesheni katika Chuo cha Kimataifa cha Usalama nchini Israel na alipewa mafunzo ya ziada ya kijeshi nchini Senegal, Gabon, UK, Cyprus na tena kwa mara nyingine Ufaransa. Doumbouya pia alishiriki katika mafunzo ya vikosi maalumu vya Umoja wa Mataifa. Kielimu, Doumbouya alipata shahada ya uzamili katika Chuo Kikuu cha Paris 2 Pantheon Assas katika masuala ya ulinzi na mienendo ya viwanda, Defense and Industrial Dynamics. Mwaka 2018 alikutana na ASSIMI GOITA kutoka Mali. Wote walikuwa nchini Burkina Faso katika operesheni za mafunzo ya jeshi ambayo yalikuwa yakiendeshwa na Marekani yakiwalenga makamanda wa kikosi maalumu cha kikanda. Alipomaliza mafunzo yake haraka alirejea Guinea kuongoza kikosi maalumu cha operesheni za kijeshi cha nchini mwake kinachojulikana kama Special Force Group. Kundi hili lilihusika na huduma za jumla za kijasusi kwa taifa. Kwa wakati huo, rais wa Guinea Alpha Conde alizingatiwa na kukosolewa sana kwa utawala wake mbovu. Guinea imejaliwa kuwa na rasilimali kubwa, lakini zaidi ya asilimia 40 ya watu wanaishi katika umaskini. Kundi la watu wachache, wasomi waliobahatika, ndio wanaodhibiti uchumi wa serikali. Kanali Doumbouya anatoka jamii ya Malinke kama rais aliyeondolewa madarakani na anatokea eneo la mashariki mwa Guinea la Kankan. Kulingana na baadhi ya kaunti, Kanali Doumbouya ni kamanda mahiri, huku wengine wakisema sifa zake ni za kutiliwa shaka. Katika ripoti fulani inadaiwa kwamba Kanali Doumbouya ni miongoni mwa maafisa 25 nchini Guinea ambao wameshutumiwa na EU na kwamba EU imekuwa ikitishia kuiwekea vikwazo Guinea kwa madai ya ukiukaji wa haki za binadamu uliofanywa katika miaka hivi karibuni chini ya Rais Conde. Itakumbukwa kwamba Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na Umoja wa Kikanda wa ECOWAS zimelaani utawala wa kijeshi unaochukua nafasi yake nchini Guinea chini ya askari mwenye misimamo mikali Doumbouya. ECOWAS na AU zote zimesimamisha wanachama wa Guinea. Hata hivyo, baada ya kupindua nchi, Kanali Doumbouya aliliambia taifa, tutajifunza kutokana na makosa yote tuliyofanya na Wagini wote. Akiwa amevalia bereti nyekundu, miwani ya jua, huku akionekana kuwa na uchovu fulani, alionekana kwenye TV ya serikali kutangaza kwamba ubinafsi wa maisha ya kisiasa nchini Guinea umekwisha. Hatutakabidhi tena siasa kwa mtu mmoja, tutaikabidhi kwa watu. Kanali Doumbouya pia alimnukuu marehemu Jerry Rawlings, mwanajeshi mwingine mwenye mvuto aliyenyakua mamlaka katika mapinduzi ya Ghana mwaka 1979 akisema, ikiwa watu wanakandamizwa na wasomi wao, ni juu ya jeshi kuwapa watu uhuru wao. Lakini ukweli utabaki wazi kwamba mapinduzi hayo yalikaribishwa kwa wingi miongoni mwa raia wengi wa Guinea. Tangu kuchukua madaraka, Doumbouya amebana ufisadi na rushwa nchini humo. Pia amepunguza lundo la vyeo vya juu vya kijeshi kwa askari ambao walipata vyeo hivyo kwa upendeleo na kujuana. Kanali Doumbouya amefanya mpango mkakati wa kuwapandisha vyeo maafisa wenzake wadogo waliopigika kuitetea nchi yao. Pia alitangaza mipango ya kurejesha taifa katika hali yake ya kimaendeleo, kuanzisha uchaguzi huru na kuaminika na wawazi, na kuheshimu mikakati ya kitaifa na kimataifa kwa ajili ya ustawi wa nchi. Utawala wa kijeshi wa Doumbouya umetangaza mipango ya kuipeleka nchi hiyo kuelekea utawala wa kiraia, lakini haikubainisha ni muda gani mpito huo utachukua. Chini ya ramani ya sasa ya kurejesha utawala wa kiraia, Doumbouya anaweza asiruhusiwe kugombea katika chaguzi zijazo. Uchaguzi umepangwa kufanyika mwaka 2025. Kanali Doumbouya amekutana na wajumbe wa Urusi mara kadhaa, ikiwa ni pamoja na siku moja baada ya mapinduzi ya Septemba 5 mwaka 2021. Hii haishangazi, alisema waziri katika serikali ya mpito ya Doumbouya. Uhusiano kati ya nchi zetu mbili haujawahi kukoma na Moscow ni mshirika muhimu wa kimkakati. Kama ulikuwa humjui Kanali Mamady Doumbouya, basi na uhakika kwa haya machache umepata kumfahamu. Katika mitazamo chanya, basi kuna uhakika anaweza kuwa kichomi kikubwa kwa mabepari waliokuwa wamezoea kuitafuna nchi ya Guinea kwa miaka mingi. Katika sakata la mzozo huko Niger, nadhani kuna mengi yanakuja ambayo pengine yatatushangaza sisi wa Afrika. Kinachoendelea nchini Niger kinaita na kuwaweka kati Kapteni Ibrahim Traoré, Kanali ASSIMI GOITA na pengine Kanali Mamady Doumbouya. Kwa pamoja inaonekana itakuwa ni vigumu kumwacha mshirika wao Niger atumbuliwe na mabavu ya jumuiya ya ECOWAS ambayo ipo tayari kutumia mabavu ya kijeshi nchini Niger. Itakumbukwa tarehe 26 Julai mwaka 2023, mapinduzi ya kijeshi yalitokea nchini Niger, ambapo walinzi wa rais wa nchi hiyo walimtia kizuizini Rais Mohamed Bazoum, na kamanda mkuu wa walinzi wa rais Abdurrahman Tchiani alijitangaza kuwa kiongozi mkuu nchini humo. Kwa kujibu mapigo, tarehe 30 Julai mwaka 2023, Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Magharibi ECOWAS iliwapa viongozi wa mapinduzi ya Niger muda wa wiki moja tu kurudisha mamlaka kwa Bazoum au kukabiliwa na vikwazo vya kimataifa na matumizi ya nguvu za kijeshi. Kwa kujibu mapigo ya ECOWAS, Kapteni Ibrahim Traoré wa BURKINA FASO na mwenzake ASSIMI GOITA wa Mali walidai na kusema kwamba uingiliaji wowote wa kijeshi dhidi ya Niger utakuwa sawa na tangazo la vita dhidi ya BURKINA FASO na Mali. Walionya na kuongeza kuwa hatua kama hiyo inaweza kusababisha matokeo mabaya ambayo yanaweza kuyumbisha eneo zima. Pia Jamhuri ya Guinea imeionya Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS inayoongozwa na Rais wa Nigeria Bola Tinubu dhidi ya vikwazo vyovyote vinavyopangwa na kuingilia kijeshi dhidi ya vikosi vya kijeshi vya Jamhuri ya Niger. Guinea ilitoa onyo hilo katika taarifa wakati ikielezea mshikamano wake na Jamhuri ya Niger. Ni nani amfunge paka kengele? Tutasubiri. Hebu tuambie mtazamo wako kuhusiana na makala hii ya viongozi hawa watatu wa kijeshi ambao wamepindua nchi na kutafuta dira mpya katika nchi zao. Je, watafika wanapopataka au utakuwa ni mchezo wa kupinduana tu ambao pengine utaigharimu Afrika? Hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia makala 360. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.